Akawa hawezi tena kutembea kwenda msikitini, akamwita ami yake Sayyidina Abbas na kijana cha ami yake Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma, wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampeleka msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi katika mimbar, kisha akawaambia watu, ayuha nas hayyakumullah, inni uridu an akhruja min ad-dunya wa laysa li ahadun minkum haqqun alayhi. Enyi watu, hayyakumullah, Mwenyezi Mungu awape maisha, awape uhai. Inni uridu an akhruja min ad-dunya, mimi napenda nitoke katika hii dunia, au mimi nataka nitoke katika hii dunia. Wa laysa li ahadun minkum haqqun alayhi, na iwe hakuna mtu yoyote ambaye ana haki yake kwangu mimi. Kisha akamwambia, je, kuna mtu yoyote ambaye niliwahi kumtukana, kumkosea kwa ulimi wangu? Sasa hii yao aitokeze nimuombe msamaha. Maswahaba radhiallahu anhum wote wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, watakumtukana mtu, wewe maneno unayotoa yote ni mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alitanguliza masala ya ulimi, kwa sababu masala ya ulimi ndio utofautisha watu wa sawasawa na watu wasiokuwa sawa. Ulimi ndio kila kitu. Ndio maana yule sahaba Sayyidina Sufyan bin Abdullah at-Thaqafi alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ghayru, niambie katika Uislamu neno ambalo sitomuuliza tena mtu yoyote mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, nena kuwa umemwamini Mwenyezi Mungu kisha ushikamane uwe sawa sawa. Hadithi hii Imamu Tirmidhi aelezea riwaya nyingine kuwa huyu sahaba kisha alimuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma awkhafa alayya, kitu gani ambao waogopa kwangu mimi, kitu gani ambacho nikilinde sana? Wa akhadha bilisani nafsihi thumma qala hadha, au wa akhadha bilisani nafsihi wa qala hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika ulimi wake kisha akamwambia huyo sahaba, hadha, yani hunu ulimi ndio naohofia kwako wewe, ogopa ulimi. Wangapi tuliwaona kuwa ni watu wa maana, watu wameendelea, lakini baada ya kuzungumza maneno yao umana wao ukavundika, utu wao ukavundika kwa sababu ya maneno aliyotamka. Na siku zote mtu yoyote akishambulia kwa maneno machafu, mfano mzuri ni ule mfano wa mwanachuoni Walii alikuwa huko Zanzibar, kwa kuna mtu muandama kwa maneno kila siku, kila siku amtukana, kila siku amtukana, mpaka yule mtu akadhikika, kwa nini huyo mtu anijibu mimi? Akamwambia, wewe mbona unijibu? Angalia jawabu la huyu Walii mwanachuoni, akamwambia, mimi kwetu sikufundishwa maneno machafu, nikujibu kitu gani? Sikufundishwa maneno hayo unaambia wewe. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atakushambulia kwa ulimi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, fasbir ala ma yaqulun, subiri kwa yale wanayoyanena. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena masahaba, je, kuna mtu yoyote ambaye anidai mimi katika mali? Akainuka mbele mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakudai dinari 4. Ulikuwa uko ndiani, mtu akakuomba ukawa huna, ukachukua kwangu mimi dinari 4 ukampa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ami yake Sayyidina Abbas radhiallahu anhu, toa dinari 4 mpe huyu, hakika yangu mimi tasimkumbuki mtu huyu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlipa. Istiqama ya pili hiyo ya mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa huko katika mwisho wa uhai wake, lakini bado alikuwa na istiqama, hataki kupita mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba zake, je, kuna mtu yoyote niliwahi kumpiga mimi? Basi asongee mbele, maongo yangu ni haya, niko tayari anilipize. Maswahaba wote radhiallahu anhu wakaangua kilio, ikawa tena msikiti ni kilio tu, hakuna yoyote ambaye huzungumza.